Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa na tatizo la miguu. Siku ya kwanza nimeingia mahali hapa, miguu iliwaka moto sana na mikono. Nikawa nasema sirudi tena.
Ndio.
Lakini kuna jirani yangu katika sehemu nilikuwa nafanyia kazi, akanambia ndo unaponywa hivyo.
Ndio. Ndio. Ulikuwa na tatizo la kuumwa na miguu kwa muda wa miaka mingapi?
Miguu karibuni miaka miwili.
Karibu ni miaka miwili. Karibu kwa ajili ya kuendelea.
Kwa hiyo akawa ananiambia endelea kuenda. Siku ya pili tena nimekuja, miguu ikawa inawaka moto zaidi na mikono.
Ndio.
Nikasema sasa kwa nini naenda alafu nateseka, sitaenda tena.
Ndio.
Lakini yule baba alinitia moyo akanambia endelea kwenda. Siku ya tatu nimekuja nikajisikia vizuri, yani nikajisikia kama barafu inapita kwenye mwili.
Ndio.
Kwa hiyo niliendelea kuja, nashukuru Mungu nimepona.
Hebu ongeza makofi tena. Ongeza makofi zaidi. Kwa hiyo ulipokuwa endelea kuja katika maombi, ulipokuja siku ya kwanza ulisikia miguu inawaka moto, na siku ya mara ya pili pia ikawa ndio hivyo hivyo. Ikafika mahali ukatamani kukata tamaa kuja katika madhabahu ya uzima na amani.
Ndio.
Lakini ulipoendelea kuja, Yesu amekuponya kabisa na ile hali imetoweka.
Amina.
Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi zaidi. Karibu kwa ajili ya kuendelea.
Ushuhuda wa pili, kwa kweli nyumba yangu ilikuwa ina magonjwa sana.
Nyumba yako ilikuwa na magonjwa sana, kumaanisha watoto.
Watoto walikuwa wanaumwa kila wiki, lazima niende hospitali.
Ndio.
Na kingine ikifika mwisho wa mwezi nikipata hela, watoto wanaumwa siku hiyo hiyo.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu toka nimekuja mahali hapa hawaumwi, yani sijai kununua dawa.
Ndio. Kwa hiyo kwanza umekuja mahali hapa na ukaombewa na kuona madhabahu ya uzima na amani, magonjwa hayapo tena kwenye familia yako.
Hayapo.
Hebu mshangilie Yesu. Karibu.
Na kingine watoto wangu nilikuwa nawalisha sana, lakini afya zao zilikuwa ndogo.
Ndio.
Mpaka watu wakawa wanasema watoto mbona wana afya ndogo? Lakini namshukuru Mungu toka nimekuja hapa watoto wangu wale pale kwa kweli wamebadilika kwa muda mfupi.
Amina. Kwa hiyo baada ya kuja katika madhabahu ya uzima na amani, watoto wako wamekuwa wanakula sasa vizuri na afya zao zimebadilika.
Zinaonekana mpaka watu wanawashangaa sasa hivi.
Hebu piga makofi tena zaidi. Ndio, karibu.
Kingine nilikuwa na kunywa pombe sana, na nilikuwa nikiona pombe mate yananitoka.
Ndio. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu toka nimefika mahali hapa sinywi wala sitamani, hata nikiona sitamani
Kwa hiyo roho ya ulevi ilikuwa imekuteka pia, na baada ya kufika katika madhabahu ya uzima na amani, ile hali imetoweka.
kabisa. Yaani nilikuwa nikifanya shopping ya vyakula ndani, lazima niweke kreti moja kwenye friji ya bia.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu toka nimekuja mahali hapa nyumba yangu haina chupa hata moja ya bia.
Ndio. Hebu mshangilie Yesu wa madhabahu ya uzima na amani. Unaona ni namna gani Yesu anavyotenda kwa watu wake. Na ndio maana Yesu alisema kwamba yeye anawajua walio wa kwake. Na wewe kama ni wa Yesu, ni lazima Yesu akutengeneze tu. Ni lazima Yesu akuondolee tu kila roho za uharibifu. Karibu kwa ajili ya kuendelea.
Kingine, mwanzoni wakati nashuhudiwa kuhusu madhabahu hii hapa, nilikuwa na dharau sana.
Ndio. Ndio.
Yaani nilikuwa naona hamna kitu.
Ndio.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, watu walikuwa wanakuja, yani wanakuja wengi, wananiambia twende pale utabadilika.
Ndio. Amina.
Siku moja nikasema ngoja niende tu nikaangalie, yani nikajaribu nione kwamba nitabadilika nini.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini kwa siku tatu tu niliona mabadiliko makubwa sana.
Ndio. Kwa hivyo kwa siku tatu tu ukaona mabadiliko makubwa, na ile roho ambayo ilikuwa inakupa kudharau kuja huku ikatoweka kabisa.
Amina. Ikatoweka. Na kingine nilikuwa nachukia watu sana, nilikuwa sitaki rafiki wala jirani, napenda nikae na familia yangu tu.
Ndio. Ndio.
Lakini toka nimekuja hapa sina hasira, napenda watu wote.
Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu madhabahu ya uzima na amani. Karibu kwa ajili ya kuendelea.
Kwa kweli Mungu amenitendea mambo mengi sana.
Ndio.
Mume wangu pia alikuwa ni manager kwenye kampuni fulani, lakini ikatokea matatizo akawa amefukuzwa mwaka jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipokuja mahali hapa ndani ya siku 3 ameitwa kazini na ni manager, ameenda Mbeya.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo nasema kwamba mume wako kabla hajafika mahali hapa alikuwa amefukuzwa kazi.
Alikuwa amefukuzwa kazi.
Lakini baada ya kuja hapa ni siku 3 tu umekaa, mume wako akapigiwa simu akarudishwa kazini.
Amefanywa interview kwenye simu chapu na akaambiwa hiyo nafasi ni ya kwake. Kwa hiyo aende mapema.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu wa madhabahu ya uzima na amani. Yesu anatenda atendi. Madhabahu ya uzima na amani na jibu ajibu. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu huyu wa madhabahu ya uzima na amani. Karibu kwa ajili ya kuendelea na ushuhuda wako.
Asante. Yaani madhabahu hii kwa kweli inatenda.
Ndio. Amina.
Yaani inatenda sana.
Amina.
Mimi nilikuwa sijui kusali.
Ndio.
Yaani nikianza kutaja jina la Yesu kwanza napiga miayo na lala usingizi kabisa.
Ndio.
Lakini toka nimefika mahali hapa ninaweza kusali hata nusu saa nzima.
Ndio. Amina.
Amina.
Kwa hiyo Yesu amekupa roho ya maombi kupitia madhabahu ya uzima na amani.
Kabisa.
Karibu kwa ajili ya kuendelea.
Asante. Kingine, babangu alikuwa anaumwa sukari na imefikia mahali ikawa imemtoboa macho, yani haoni.
Ndio. Ndio.
Lakini toka nimefika mahali hapa napigiwa simu kwamba anaendelea vizuri.
Ndio. Kupitia maombi yako babako anaendelea vizuri.
Amina.
Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Karibu kwa ajili ya kuendelea.
Asante, nimemaliza.
Hebu mshangilie tena Yesu madhabahu ya uzima na amani. Kwa dada huyu imewezekana, hata na kwako pia inawezekana.